Huu ushindi ambao kwamba nimeupata, kwa sababu kikubwa ambacho kwamba sisi tulikitaka, tulikuwa hatutaki ball position. Kikubwa ambacho kwamba tulikuwa tunataka ni kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Lengo la mashindano hayo mara hii ni kuhakikisha kwamba timu ya Kiuyu inaibuka kuwa mabingwa wa Mgeni Ndondo Cup. Kwa hiyo ndio lengo letu. Kama unavyojua kwamba kipindi cha kwanza tulitulia, tukacheza vizuri, tukapata goli, lakini baada ya kuingia kipindi cha pili jamaa wanataka kusawazisha, si tunalinda. Mistake ambayo kwamba ilitokea kwa wachezaji wangu ndio sababu ambayo kwamba ilipelekea wakasawazisha goli, lakini mwisho wake aliye na kisiki kali ndiye anayekula nyama. Mwisho wake tumeamua matuta tukashinda. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba mara hii Kiuyu tunaibuka na kombe kama ambavyo kwamba lengo letu tumelitaka kwa mwaka huu.
Kweli timu yetu ilicheza vizuri, ila panapo na mashindano wawili, mmoja lazima kushindwa. Ni mapungufu madogo tu ambayo alipelekea kushindwa. Nafasi tulipoteza pia kwa upande wa waamuzi kidogo hawakujitahidi, kwani ilikuwa kwa kiasi fulani wamebezi kidogo upande fulani. Bahati ilikuwa kwao, kwa hiyo tumepoteza kwenye penalty, na penalty tunasema huwa hazina fundi. Hata kwenye mpira Messi ana uwezo wa kukosa penalty, ni kawaida tu ya mchezo. Uwanja haukuwa rafiki. Uwanja haukuwa rafiki kwa sababu uwanja ni vijana wangu wamezoea uwanja mchanga, na isitoshe uwanja kama tunavyoona kidogo pichi yake haiko vizuri. Kwa hiyo siku ya pili ikipangwa gemu, ikiwezekana pia tuangalie zaidi uwanja ambao ni rafiki na mchezo.
Ni ligi ambayo ni kubwa na ni ligi ambayo ni nzuri, na kiukweli tunafurahika na tunatamani kwamba hili jambo liendelee kuwepo kutokana na umuhimu wake. Ni jambo kubwa, na hadi sasa kiupande wa timu kiujumla wako katika hatua ya robo fainali, na alhamdulillah tumefanikiwa na sisi miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika robo fainali. Ni timu ya, kwa sababu zimepangwa kishehia, kwao ni shehia ya Chamboni, nasi pia tumo katika hiyo shehia ya Chamboni. Kwa hiyo ni yangu kwa wahisani, sponsors na watu wengine kwa ajili ya kumshika mkono Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Micheweni, ni kuendelea kumpa support, kuwa naye kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wilaya ya Micheweni inaendelea kutajika vizuri.
Naitwa Ali Kombo maarufu Kichuya, mimi ni shabiki wa Maji Makali FC hapo kutoka Kiwembuni.
Mchezo
Mchezo kwa leo kwa kweli umeniburudisha kwa sababu tumeweza kupata matokeo ambayo yanatusongesha mbele zaidi. Kwenda kufanya ni kama sisi ni mashabiki, kama kuipa nguvu na kuwapa moral wachezaji ili waweze kushinda mchezo wote na kutupa furaha sisi mashabiki zao. Natamani kwa sababu naona morale ya wachezaji ni kubwa zaidi na wana shauku ya kupata matokeo.
nini unacho?
Wachezaji wafanye bidii ili kuwatupa furaha mashabiki zake na wa viongozi wafanye juhudi kubwa ya kuwapa morale wachezaji.